Sema watu wanne, lakini naongea juu ya watu wawili, bwana na bibi. Bwana apewe. Maana yake saa ile ulipokuwa peke yako ulikuwa unamtukuza Mungu, ulikuwa unakuja mapema, ulikuwa unaimba, ulikuwa unaruka ruka, ulikuwa unafanya haya mambo yote, lakini ulipoolewa ukaingia ndani ya ndoa, kuna uzito fulani ulipokea, nao ukapokea ndani heshima ya kwamba huyu ni bibi ya Shikwekwe ama si bibi ya Shikutuli. Na sasa ukamea mapawa, na haya mapawa ulipoinua hivi ulishindwa kuyarudisha hapa chini. And that's why many people doesn't want to hear poverty. Watu wengi hawataki kusikia umaskini, hawataki kutoka hapa juu wateremka hapa chini, akanyaka hapa chini hivi, hataki, anataka akae hapo juu. And that is why we have so many divorces. Hiyo ndio sababu tuko na kuvunja ndoa mara nyingi. Mtu anafungiwa kazi, anafanya mwezi mmoja, mwezi wa pili amefunja hiyo kazi, ameolewa tena mahali pengine. Kwa sababu kuna yule ambaye anakuja amebeba wallet hii, badala amtoe tu shilingi 100 ampatie, anaenda anatoa ngiri 1, na hii change sasa nitapata namna gani? Anamwachia kwanza aende akazunguke kidogo, naye anaangalia, anapiga hesabu ya hizo vitu, alafu anamuuliza sasa, hii ndio kazi uliweka, hii ni yako ama ni bwana? Ni bwana ndiye amenisaidia kuweka. Sasa hii ni nini? Angalia hii, I have something here. Mtu akukula ndiye hakuna. Sasa maroroi na unapata kazi inafungwa, wameenda. Saa hiyo wewe unakimbizana ati wacha niende nikaangalie mtu wangu hapo kazini, unapata kazi imefungwa. Kwani huko wapi? Nimeenda kuleta ingine na achaenda kuleta kwa sababu ameenda hapo kabla huko. Bwana pesa huko kabla saa ile anatoka huko anakuja sasa amefura. Wewe vile umenipigia simu umefanya hata yule ambaye alikuwa anataka kunipatia akakataa kunipatia. Na ni uongo. Ni uongo. Tena ashindwe. Alafu itaishia ni ya kwamba sasa ni nini unaniuliza uliza kila saa? Sasa hii ndio unaweza niulizie. Hii ni nini? Bwana pesa. Why? Kwa sababu pale kabla alikuwa amepewa tayari 50,000. Zimeingia kwa simu na akatransfer zikaenda kwa mama. Mama akacheza akasema, he, he, he. Sasa hapa ndio wewe umepata mwana huu. Ndege ile ilitembelea anaitwa nani? Elia imefika. Sasa mtoto wangu, toka hapo. Ingia huko haraka. Wewe unafikiria jamaa anaenda kupika chakula, sasa amefura. Nini baya? Leo hatutakula. Nini tunakula hapa? Ni kitu gani? Kitu gani ambayo unaongea tutakula? Ni. Kwani leo kwani kuna shida gani? Wewe ndio shida. Tena mimi nimekuwa kwa shida. Wewe. Alafu neno la mwisho linakuja, ulinidanganya. Sasa mimi nilikudanganyaje? Nilikwambia ya kwamba nimekupenda na ninakuoa na nimekuoa huko kwa nyumba. Na sasa nimekudanganya namna gani? Wewe unajua vile unanidanganya na mimi sasa nimefika mwisho. Nimefika mwisho. Hii kitu kuna kitu kimewekwa ndani. Nani ameniweka? Si ule huyo ambaye ameniweka. Lakini huko amejua tu kuna Mungu. Bwana apewe. Anatafuta tu bora upa basi. Oh, mimi tangu nizaliwe sijawahi pigwa.
Chomba, chomba, mimi na wawa hapa, na wawa. Kuja, kuja, jirani, jirani. Oh, ati nini wewe? Sasa majirani wanakuja. Pole, pole, pole. Nini na alafu mwanaume naye anajua namna ya kusima majirani. Kila mtu aende kwake. Bwana pesa. Kila mtu aende kwake. Mimi nataka kupumzika. Sasa mnakuja kunikontrol kitanda yako. Anasema wewe enda maliza shughuli yako. Shetani ashinde. Kesho utapata huyo mtu. Amepewa authority na mama ya kwamba toka hapo uwe Bwana pesa. Yule naye anafurahia, anasema okay, sasa nilikuwa natafuta kumbe nimepata. So unaingia chakula, hata sasa sikupika hapo ndani, na kupeleka kwa hoteli kubwa kubwa, na kula hapo, unafurahi, unakuja, unalala. Sasa anakuambia naenda kazini, nitarudi jioni. Jamaa anaenda kutembea, si kazi ameenda. Sasa alipewa pesa ya kufanya kazi. Wewe unakaa hapo kwa nyumba, sasa unaenda unafungulia uba ile system, unaiset, unasikia sasa. Sasa wewe unakata hapo ndani. Wakati unakata unakata unakata, unasikia mlango. Sasa nani huyu anakuja tena? So unaenda unafungua. Habari yako? Ulikuwa unataka nani? Ah, huyo mimi simjui. Mmepo walihama, mimi ndio nimeingia hapa. Mchana. Sana kuanga hapa. Si nilikuwa hapa juu. Mimi simjui. Yaani utaki huyu mtu arudi kuharibu starehe yako. Shetani ashinde. Na kule mahali ameenda, kumbe ameenda kuangalia bosi wake. Anasema nimepata. Inaweza kubalika hiyo? Akasema inakubalika. So anakuja, Bwana apewe sifa. That is why mimi huwa sipendi mambo ya kukumbatia sana wanawake, wanaume. Ujua Waswahili unapoenda kumkumbatia, ati unakumbatia hivi, anatoa kisu anakutunga, amekumaliza. Haya, mwanamke ukimkumbatia naye akili inapotea. Tena shida. Akili inapotea. Saa hii akili imepotea. Jua kwamba mahali unaenda kulazwa pale, omba sana kama utatoka. Yaani omba sana kama utatoka mahali hapo. Maana yake anakuja akiwa amejua kwamba sacrifice imekubalika. Now is to deal accordingly. Yeah. So, yeah, akicha kwanza anakuja amepepana na kachuisi, amekunywa ati kamepungua kako kidogo, ati nilikuwa nakunywa, anakupatia wewe unajilenga hapo, utakataaje? Unaona maroro inapita kwa macho. Sasa wewe unatafuta Ulaya ka umetoa, umetoa, ameweka kwa mfuko, ameenda. Shetani ashinde. Saa ile utaenda kwa matanga na uone vijana wamevaa ma-t-shirt ya black na wamechora picha ya mtu hapa, juanga ya kwamba huyo mtu ambaye amesimamia haya matanga ni wa Illuminati, ndiye ametoa sacrifice huyo mtu, kudhibitisha ya kwamba yeye ametoa sadaka, lazima wakuje wahudhurie hayo matanga, na wanakuwa watu wa kutoa pesa mingi sana hapa. Sasa huyo utaona nyumba inapanda, ghorofa zinasimama, na wewe hapo unalia hapo, ulipoteza mzazi, ulipoteza tata, ulipoteza ndugu, ulipoteza mjomba ama shosho.
Shetani ashinde. That is why maandiko yanasema ya kwamba wenye haki hakuna siku watasimama katika kusanyiko la waovu. Lazima ujitenganishe na waovu. Hakuna siku wale ambao wanamwamini wanamtumikia Mungu watakaa katika kusanyiko ambalo linafanya mzaha, lakini sisi ndio tunaenda tunakaa. Nangeme umeamuka? Kwani wewe ni mzungu wa Mwafrika? Sisi tuliamka kitambo. Bwana pesa. Na huyo Nangeme amekataa kuamka, hata mwanaume ameenda kazini bila kuvaa socks. Maana yake socks zilikuwa zinanuka, panya ikapepa ikaenda bila socks. Ameenda bila socks. Na wewe unamuuliza ati wewe ndio mzungu. Shetani ashindwe. Alafu mwisho utapata wewe unalia. Na Mungu akikufunulia, jamaa ameshika kisu sasa anataka kutoa, will you cry ama utanyamaza? Ameshika kisu sasa anataka kutoa, utapiga kelele ama utanyamaza? Shetani ashindwe. But hapa Ayubu anasema ya kwamba kuna mambo mengi alikuwa akisikia watu wakiongea tu huku nje, lakini sasa hivi yeye anaweza akashuhudia. Maana yake alipokuwa anaongea hayo yote alikuwa akiongea katika ujinga, but sasa amesimama akitazama baada ya mkeo kusema tusi huyo Mungu ukufe. Kwa nini unaendelea kuishi? Mimi naenda. Naye akamwambia, nilikuwa nafikiria wewe ni mwanamke mzuri, kumbe uko mpumbavu vile wanawake wa huko nje wako. So akakeuza macho yake akatazama Mungu. Mimi swali langu nakuja kwako, na hili swali mimi najiuliza, and that is why huwa naimba huo wimbo. Bwana apewe sifa, ya kwamba wewe pamoja na mimi ni vipi tutafaulu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na Mungu mwenyewe anasema before uende katika ufalme wa mbinguni, you must celebrate here being a Christian. Utajiri wote uko na Mungu. Shetani yeye anasimama duniani kukuconfuse, kukuchanganya akili ndio usifikie hiyo baraka. Analeta magonjwa inaingia, wewe unalia, badala uombe unakuwa na nduru. Analeta vitisho, badala uombe unakuwa na kilio, unasema kwa nini ikawa hivi? Shetani ashinde. Sasa wewe ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya ili uweze kusherekea hapa duniani kabla hujafikia ufalme wa mbinguni? Kwa sababu anasema you must celebrate here, lazima uonje uzuri kwanza hapa. Na ndivyo sababu anasema ya kwamba na mwenye pumzi atamsifu Mungu. Utamsifu Mungu namna gani na hapo wewe umelemewa? Utamsifu aje na umewekewa mpira? Utamsifu namna gani na hapa hata uwezi ukakonga makofi, uwezi konga tu makofi hivi uwezi. Utamsifu namna gani na hata kuinua kichwa peke yake uwezi? Yaani umepigwa na stroke, mkono haiwezi ikainuliwa ikafanya anything, tumbo ndio hii imekaa imekushika, umejikunja pale, huwezi ukanyoroka. Shetani ashindwe. But yote yawezekana ukiwa ndani ya Kristo. Bila Kristo hakuna saa ile utafaulu. Na ndio anasema hivi siku ya leo tunaweza tukaongea mambo mengi sana, lakini jambo moja ambayo Mwingereza anasema one word is enough for a wise man or a wise woman. Neno moja tu latosha, kwa sababu linasimama ndio ama la. Wokovu ni bure, hauuzwi, lakini baraka ni bidii yako. Bwana pesa. Wokovu hauuzwi, ni bure. Wewe kukubali kusimama kwa wokovu ni bure, lakini baraka Ni bidii ya na bidii yangu ndio inaleta baraka. Huwezi lala kwa kitanda kutoka asubuhi ufike saa 12 ati utapata shilingi 100. Haipatikani. Na huwezi kaa hapo kwa nyumba unaangalia runinga, wale ambao ni African Magic sijui kina Korongongo wako hapo, eh? Ati sasa wewe utapata 1,000 ulipe nyumba. Never. You must work. Bwana apewe sifa. Na mkiwa watu wawili, kama bibi ndiye anafanya kazi, basi umesimamia kwa bwana, na kama bwana ndiye anafanya kazi, wewe bibi wacha kufuruka, kwa sababu saa ile unapokosa imani ndani ya mumewe kwamba hafanyi hiyo kazi, ndio mtakaa na mateni na mtafungiwa nyumba na kisha utalala nje. Shetani ashindi. Mahali ambapo kuna mafarakano, mahali kutoaminiana, hapo ndiyo shetani wa utawala na huleta mafarakano mbaya sana ya aibu. Shetani ashindi. So tunastahili kuwa mbali na mambo ya kufarakana sisi wenyewe kwa sisi. Unastahili kuwa mtu ambaye mwanaume kama amekosa, sema yeye ni mtoto wangu wa kwanza, namfundisha namna ya kuongea na kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Na mwanamke naye akifanya makosa, nao unamwangalia unasema huyu ndiye mtoto wangu wa kwanza. Yeah, so namfundisha namna ya kufanya kazi. Si ya kwamba utanyamaza, utamwambia kile ambacho umefanya ilikuwa ni makosa, unastahili ufanye hivi, and that is the end of story, na utaona mambo yanabadilika. Why? Kile mwanamke amekataa akasema sitaki hii, basi wache kufanya, wache kulazimisha, kwa sababu wewe ni mwanaume, wewe uko na nguvu, wewe ndio kichwa, unalazimisha kutoka mahali hapo. Kama ni mwanaume amesema toka mahali hapo, hiyo ni kitu mbaya, sitaki. Na wewe pia tii sauti, wacha kuweka makali. Bwana pesa. Kuna watu ambao wanakuwa na master key. Bwana pesa. Master wanakuwa na master key, na hiyo ufunguo iko tofauti na hizi funguo, inakuwa tofauti sana. Akigusa tu kafuli inafunguka, sijui inakuwa imewekwa nini. Ni sawa vile unaweza kuwa umebeba kitu kibaya, ukifika mahali askari yako hivi na unasikia bunduki yenyewe inalia, wewe mama, nini hiyo umebeba? Kwa sababu bunduki imefunguka bila yeye kuifungua, so amejua wewe umebeba kitu kibaya. Sasa ndio hiyo master key inafanya kwa nyumba mahali unakaa. Akija akiweka tu hivi, anaingia anatembea ndani ya nyumba, anamaliza tena anatoka. Amejua tu wewe uko na vitu fulani fulani. Shetani ashindi. Mwanaume ametoka ameenda kutafuta, badala ukae hapo na wewe umefunga ati umefunga kakafuli, umeenda kuona kivumbuli mahali hapo, Bwana apewe sifa. Ukirudi unapata kafuli ime, yaani anakuhurumia sana akiwacha hiyo kakafuli hapo, otherwise anaweza enda naye. Wewe ukae na kafuli, ameenda na kafuli, anakuhurumia tu, tena ashindi. Alafu kama huyo mtu anaweza fungua namna hiyo, na hapa mlikubaliana na mwanaume, yeye anakujaa saa 5 saa 6 usiku, maana yake lazima apitie mahali. Yeye anatoka saa 12 of course, lakini anapitia mahali, anakuja saa 5 saa 6 usiku, na amekwambia we, sitakusumbua mambo ya kuamka. Bwana pesa.
Wewe fanya nini? Funga tu hapo, nitakuja nikifungua, nikiingia. Bwana apewe sifa. Mi uje naleta swali and it's very sensitive. Bwana apewe sifa. Hilo swali linalinganishwa na wewe ambao unawachia ufunguo kwa jirani, kwa kioski hapo. Ati sasa mwanaume akicha aenda achukua hapo, mwanamke akicha aenda achukue wapi? Hapo. Ama mlitengeneza pale juu unawekanga hapo kafunguo. Bwana apewe sifa. So yeye akija anachukua kutoka hapo anaingia kwa nyumba, na akitaka kutoka tena anarudisha hapo. Wewe ndio nataka kuongea juu yake. Bwana apewe sifa. Wewe ambaye unalala usingizi, mwanaume atakuja saa 6 na umefunga na kafuli hapo, na huyo amekuja na mastaki amefungua na ameingia kwa nyumba, how will you protect yourself? Ah, wewe huko unajua, wewe unafikiria ni mwanaume ndiye anaingia? Kufika kitandani unaona ni lichitu ndio limesimama. What you do? Tena ashindwe. You need to be very careful. Wewe ambao unawekanga pale kafungua, yeye akija afungue mlango, baada ya kufungua na anafunga, anaambia mwenzake funga, anarudisha hapo kafungua, na anakuja anaingia chini ya kitanda, analala huko ndani, anakuongojea. Sasa wewe unakuja unafungua mlango yako vizuri, ukishaingia ndani, saa ile unaenda kulala kwa kitanda, ndio unasikia jamaa ameamka amekusimamia. What will you do? Utafanya nini? Shetani ashindwe. Kutokea siku ya leo, koma kuweka kafungua hapo na kuacha kafungua kwa kioski. Shetani ashindwe. Kwa kioski. Tuko na wale ambao anakuja anapata mboga yako ama ni nyama nini ile imebaki, anatuweka hapo, anaweka anointing, anaikoroga koroga, anapaka kwa kitanda taratibu, anakuja kwa kikombe anaweka. Mwanaume anashika kikombe, na wewe kwani hukuosha vizuri? Sasa wewe unasema namna gani? Yaani umenichukua namna gani? Eh? Ah, basi tunaona hii ni mafuta. Na wewe pia uoshe basi. Tena shida. Lakini ujue kwamba wamekuwekea mafuta anointing, na hiyo ndio inakuwa ina separate ndoa. Shetani ashinde. Whether you like it or not. So mnastahili kuwa na ile kitu wanasema unapoingia kwa nyumba, don't finish one year. Wacha kumaliza mwaka mzima kama utaangalia kitandani hapo chini chini. Shetani ashinde. Na ninafurahia kuna wale ambao mnapenda kununua zile vikapu ile ya kifuniko, eh? Mnapanga nguo zenu hapo ndani, alafu hamtaki kuweka kwa sanduku na hamtaki kuangisha hapa kwa shelf. Bwana apewe sifa. Wewe mwanamke, kama ulipata mwanaume ameweka hiyo kakitu, na wewe mwanaume ukiona mwanamke naye amekuletea yako kakitu, juanga ya kwamba kwao kuna uchawi ya kuvuka nyoka. Yeah. Kwa sababu kwa hiyo kikapu nyoka itakuwa ikilala katikati ya hizo nguo. Yeah. Shetani ashinde. Hizo zinanunuliwanga na wale ambao wamefuga nyoka. Sasa ustahili kuwa na hiyo kwa nyumba. Nunua sanduku la mabati, weka vitu hapo.
Enda upime sanduku ya mbao, weka hizo vitu yako huko. Shetani ashinde.
Shindwe.
Unajua unaweza maliza hata miaka 20 hujawahi nunua sanduku. Kasi yako ati kwa hiyo kakapu ndio unaweka. Siku moja utajikuta nyoka inakuuma, ndio utashangaa. Shetani ashinde.
Ashindwe.
But sitaki kuwachafua roho. Maanake maybe wengine uko naye. But sasa enda ukauze ama uchome. Nunua sanduku ya mabati, weka vitu yako huko ndani. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Kwa sababu nyoka haiwezi kasurvive ndani ya sanduku. Ina survive ndani ya hiyo kikapu. Shetani ashinde.
Ashindwe.
But yote yawezekana ukiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo kile ambacho naleta hapa ni hiki. Kila mmoja vile umekuja hivi. Sasa maombi ambayo naenda kukuombea kwamba Mungu akuchai, akuinue, akupe kibali, upokee ushindi, kusiwe na yoyote ile ambaye atakuwa kinyume na maadili ya kufanya namna gani kukusumbua. Bwana apewe sifa.
Amen.
So Roho wa Bwana akikutangulia, akikuweka huru, nao utakuwa mahali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Upende, ukatae. So shetani lazima atashindwa. Na that's why huwa tunasema tuko safari. We are just passing hapa duniani. Tunapita tu hapa duniani. Bwana apewe sifa. Tunapita wapi? Sisi ni wapitaji. Lakini saa itafika tutarudi tena wapi? Hapa duniani. Bwana apewe sifa. Hiyo ni Malaki sura ya 4 ambayo inaeleza ya kwamba sisi ni wapitaji, lakini saa itafika tena tutarudi wapi? Hapa duniani. Baada ya kupaa kwenda mbinguni, kumaliza miaka 1000, tena tutarudi wapi? Hapa. Na duniani itakuwa imesafishwa na moto. Shetani ashindi. But yote yawezekana ukiwa ndani ya Kristo. Yote yatawezekana. Ufalme utaingia ukiwa ndani ya Kristo. Roho wa Mungu ndiye atakufunulia saa ile Kristo anakuja. Bwana apewe sifa. Maana yake utafunguliwa macho ya roho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Upende, magonjwa yatatoka kwa sababu Roho wa Mungu ameingia ndani yako.
Nisipende.
Si hapa walikuwa wanatuombea namna gani? Watu wanaomba namna hii. Kuja, okay. Bwana apewe sifa. Unajua kuna wale wanatengeneza a concert. That concert makes people flow. Utani ambao unafanya. Nasikia naanza hapa kwa kuheshimu Muumba mbingu na nchi. Sasa tumekuja mbele yako, tunaomba maombi juu ya huyu tata ambaye pepo lilikuwa limeingia. Shetani ashindwe. That is ni lugha ya wewe kukimbia uende wapi? Huko. Lakini maombi yalijibiwa. Saida alisema huyu tata vile anateseka, Mungu nahitaji uweze kumuokoa. Hapo ndio uliokolewa. Ile dalili hiyo hakuna. Hiyo ni urembo wa kurembesha mavazi ya maombi. Vile wewe umevaa ukaweka t-shirt juu, vile umevaa ukaweka ka half coat juu, ukaweka sweta juu. Bwana apewe sifa. Vile umekaa ukachukua 3 hours, 4 hours, 5 hours, ati unatengeneza kichwa. Na bahati ya kutengeneza kichwa, na mimi nafurahia sana Waswahili mnaweka makaa.
Makano nayo inasimama inatengeneza pembe. Na niliwaambia hii pembe ndio inasababisha upepo ikiingia ndani kitambaa inaenda. Wewe unaenda unafikiria iko, kumbe hakuna. Na hiyo ndio inasababisha wengine analeta hiyo makano sasa anaishika yeye. Unafikiria yeye ni mkuu. Makano inaachiliwa hivi. Bwana apewe sifa. Ikiteremka hapo unajua huyu ni mwanamke ambaye anakufuata. Ikikuja huko unajua huyu ni mwanamume anakufuata. Ikienda huko unajua shida iko huko mbele. Ikienda huko nyuma unajua kuna mtu anakufuata. Lakini sasa wewe umeishikilia. Hiyo ni nini? Shetani ashindwe. Hayo makano haikuumbiwa na haikuombewa ya kufungwa hivi, ni ya kuachilia. Bwana apewe sifa. Whether you like it or upende. Sijasema ya kwamba mtu asishuke nywele. Huwa nasema shuka nywele, huo ni urembo wako na bwana yako. Bwana apewe sifa. Huo ni urembo wako na bwana yako. Ukatae ukubali, ndivyo ilivyo. Saa ile umenyoa, hiyo ni furaha yako na bwana yako, si ya mtu mwingine. Bwana apewe sifa. Bwana ana spend 600, 6,000 zinaenda kwa kichwa, 40,000 unaiweka kwa kichwa, hiyo ni kofia unavaa. Bwana apewe sifa. Lakini ukifika kwa nyumba umetafuta ka stockings ya mwili unavaa na unafunga. Bwana apewe sifa. Sasa mwanaume akiingia kwa nyumba, yeye anaona stockings. Mwanaume anatoka saa 11 anaenda kazini. Wewe ukiamka sasa ndio unatengeneza kanye. Sasa unatengenezea nani? Shetani ashindwe. Wewe ungetengenezea bwana yako hivi, yeye ajue ya kwamba I have injected something in my beloved wife. Lakini sasa beloved wife ni kuangalia kastoki ya mwana. Shetani ashindwe. Beloved husband ambaye anastahili kuona urembo wako anaangalia stoki ya mufu aliyekufa, wakabeba vitu wameuza huko, wewe unaweka kwa kichwa, alafu unasema siku hizi ndoto zinanikujia mbaya, unaota kila saa majeneza. Shetani ashindwe. Toa hiyo nywele utupa huko, tuone kama utaota hiyo jeneza. Shetani ashindwe. Atashindwa when you say in God all things are possible. Bwana apewe sifa. Hakuna mahali na sitawashambulia, lakini nitawaambia, nitakuelekeza. Ukiwa na nafasi yako nzuri, nataka uchukue nafasi yako, kaa chini saa ile umeweka treetop yako hapo, ama ni soda ya Coke, iwe ni Sprite, iwe ni Black Currant, iwe ni chai, ama ni chakula unakula polepole hapo na kijiko. Hapa Nairobi nakula na kijiko, nyumbani ndio lazima unawe mkono. Ukitafuta kijiko, mama anakuuliza na nini hiyo? Shetani ashindwe. Sababu anataka wewe unamwambia sikuoni, anakuambia haya sasa let's go. So wewe unaleta hiyo, unaoma ndio unaanza kufika. Lakini Nairobi lazima utumie kijiko, na hii kijiko nataka wakati unakula na hiyo kijiko uangalie kitabu cha Isaya sura ya 3. Chukua muda wako usome vizuri mpaka ufikishe mwisho wake, alafu tafuna yale ambayo umesoma na ujipimanishe kule ndani uone ni nini ilienda mrama na wewe, Na ni kitu gani ambacho kimesababisha ukawa jinsi ulivyo, alafu ndoa uamuzi na itakuwa poa. Bwana apewe sifa. Si vile mhubiri asimame, sitaki wewe uvae, sitaki ukuja hapa kichwa inaonekana. Sisi hatuna hiyo. Wewe unaweza kuja hata nywele yako hata miaka 10, hatuna shida na wewe. Wewe ni mshiriki permanent, tena utaona, utatabiri, utafanya kazi ya mahubiri, haina shida. Lakini maandiko yanaeleza kitu. Ukienda sura ya 11 wa Korintho wa kwanza, mahali hapo anzia fungu la kwanza usome ufike mwisho. Tafuna kila ambacho kimeandikwa hapo. Ukishaelewa endelea kufanya. Bwana apewe sifa. Sasa hapo ujue huwa naambiwa niwaambie mweke maagano, na nikisema tuweke maagano mnasema mimi siwezi weka maagano. Kanisa lingine lilikuwa linaitwa Jerusalem. Ukifika tu hapo kwa mlango unapatana na vitu vingapi? Vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kitambaa unafunga kwa kichwa. Kitu cha pili wanakufunga leso. Bwana apewe sifa. Sasa Bwana apewe sifa. Kuna kabibilia ambayo huwa napenda kwa sasa akako hapa. Bwana apewe sifa. Ni kadogo. Hii ni kubwa. Ni kale katoka kasapuni. Bwana apewe sifa. Hapa umefungwa kitambaa na umefungwa leso, ya kwamba unaingia kwenda kupatana na mtumishi. Na huyo mtumishi anashika hapo kabibilia, anakuleta, unalalia huyu mkono na anaweka hapa, anatingiza sasa. Sasa ni kitu gani iko hapo? Bwana apewe sifa. So mmekutana na maombi kama haya. Unasukuliwa hapo na hiyo kabibilia kanateremka kwa tumbo, kanaleta. Ujue hiyo ni maombi. Na hapa ya kwamba ulifungwa kitambaa isionekane, kichwa isionekane, na hapa umefungwa leso, miguu isionekane, lakini mkono inaweza ikafika kwa matiti ikapapasa. Inaweza ikaingia kwa tumbo ikatembea. Na ati sasa wewe unaomba, where are you heading? Unaelekea wapi? Mnanyamaza. So, kwa hiyo nimeingilia. Bwana apewe sifa. Hapa kama inabidi upapaswe, ni mwanamke ndiye anastahili kukupapasa. And that is why tuko na viongozi wanawake, tuko na viongozi wanaume. Mwanamke ndiye anastahili kuja akupapase, si mwanaume. Lakini ukishinda wanawake, so inabidi mwanaume akukujie. Kwa hapo inaonekana wewe ni kifaru. Sasa hiyo kifaru lazima mwanaume atakuja. Tena ashindwe. Bwana apewe sifa. Ukiwa kifaru, mwanaume lazima atakuja asaidie wamama. Shetani ashindwe. Lakini kama si kifaru, mama ndiye anastahili akupapasa, akusukue, si mwanaume kudanganya ati ameshika kabibilia yako kadogo anatingiza makitu ya mkono mzito mpaka huko kwa tumbo. Hiyo ni usharati. Na hapo sasa wewe unaanguka chini. Shetani ashindwe. Saa hiyo umeanguka chini. Yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana. Tumsifu Bwana kwa neema yote. Yesu ndiye Bwana. Ako kwa nyumba yako. Ujue ako kwa nyumba yako. Sasa ndio huyo amekuweka hapa, Bwana ameenda kazini. Amekuweka hapa sasa anasukuma. Na unaishia hapo chini. Utaamka ukiwa msafi ama mchafu?
Angalia maombi ambayo mnaenda kuomba, shetani ashinde. Hivyo ndio uchafu inaanza, na hivyo ndiyo sababu dunia imewayawaya, and that is why dunia imepasuka. Nao tuko tayari kuzama ndani ya maji. Shetani ashinde. And that's why mnaota, oh, niko sikie maji, sikie maji. Dunia imewayawaya na imefikia mahali pa kupasuka. So watu wanaenda kuzama ndani ya maji, na hayo ni matanga. Tunastahili kuomba sana na kufunga roho za matanga. Bwana apewe. Mimi nashukuru, we don't pray because tunajisifu, tunaomba kwa sababu tumenyenyekea mbele ya kiti cha Mungu ya rehema ya kwamba anaweza. Bwana apewe sifa. So hakuna jambo lisilowezekana. Kabla hujakuja hapa, ulipoamua ukiwa ndani ya nyumba yako ya kwamba wacha niende nikahudhuria pale, ndivyo kilio chako kilifika mbele za Mungu. Na sasa vile uko hapa, unastahili uchukue nafasi ya kuamini ya kwamba maombi ambayo nimeombewa nami naenda kupata, na unapata, kwa sababu hata nikonga chini mkoso na wewe huna imani, hakuna. Ni kazi bure, ni kazi bure tu tumefanya hapa. Shetani ashinde. Ann alikuwa mwanamke mzuri sana, lakini kwa imani alipoenda ndiye alipata mtoto Samuel, kwa sababu kwa roho yake, si mchungaji. Mchungaji alikuwa anamuuliza kwa nini wewe umelewa, lakini yeye anamwambia ni maombi, kilio cha roho yake, kumwambia nifanyike, and that was the end. Bwana apewe sifa. Watoto wangapi wa mtu ambaye anaitwa Elkana waliandikwa kwa Biblia? Only Samuel. Mbona na wewe usiwe kama Ann, nama usiweke historia kama Debora ya kwamba katika area yako mahali unatoka you are the first prophet there, unafungulisha wengine nao pia kuwa maprofet. Kwa nini usikue hivyo? Bwana apewe sifa. Maagano umewacha wapi? Bwana apewe sifa. Wale ambao wamevalia white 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 ndio wako mbele, na wewe ambao umeenda na kasho unawekwa huku nyuma. So tunaenda laenda mbele, laenda mbele, jeshi la wokovu laenda mbele, askari wa Yesu muwe hodari, jeshi la wokovu laenda mbele. Bwana apewe sifa. Umewacha maagano hapa, na Biblia inasema kwenda mbele za Bwana bila kuweka maagano, unaenda sawa uko uchi. Shetani ashinde. Na hapa wewe umewacha maagano ya nyumba. Hapa tumekwambia haya maagano yatakupatia signs, na hizo signs sasa wewe umeziwacha ndani ya nyumba, so unatembea ukiwa uchi. Shetani ashinde. Ukienda nyumbani beba maagano mangapi? Tatu. Utafanikiwa sasa. So sitaki kupoteza wakati wetu, lakini nataka sasa tuombe na umaanishe kile ambacho unaenda kuomba. Umaanishe kile ambacho unaenda
Mimi nawe
njia tuonya tuitue imo tumboni na mwenyewe akasema njoo,
na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana, Mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi, kuonana na milele kukaa.
Wana na wake
Akwambia, sikiza sana asemapo, huruma zake zipitapo, ewe kijana njoo. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi, kuonana na milele kukaa.
na furaha
Tutaiona mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi, kuonana na milele kukaa.
wangojeani.
Leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zipitapo, ewe kijana njoo. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi, kuonana na milele kukaa. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi, kuonana.